Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nawapenda wote mnaofuatilia vipindi hivi. Share ujumbe, sambaza ujumbe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, ni mwinjilisti, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Tuombe mahali ulipo dada, baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Asante kwa Roho Mtakatifu. Tupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni, tupate kulisikia neno lako, tupate kuona neno lako. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu ishindwe kwa Roho Mtakatifu. Tumia watoto wako, nitumie nami, kwa maana mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi tuombe, tuingie kwenye neno. Kichwa cha somo kinaitwa tajiri na maskini. Tajiri na maskini. Tunajifunza kwamba tajiri siku zote hawezi kulingana na maskini, na maskini siku zote hawezi kulingana na tajiri. Lakini mtu ambaye anafanya vizuri ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Leo utaona kwamba misiba ikitokea, maskini ndo wanaenda kuchimba makaburi, si tajiri. Tajiri hawezi kuchimba kwa sababu akijiangalia jinsi alivyovaa, koti lake, kiatu chake, anaona amemaliza. Lakini hawa maskini, walio maskini na wahitaji, ndo wale hushughulika na hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tuende tukasome katika Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 24. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa mavazi ya rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro muweka mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia sana, akalia akasema, E Baba Ibrahim, nionee huruma, mtume Lazaro akachovye ncha ya kidole chake maji auburudishe ulimi wangu, kwa sababu nateswa katika moto huu. Ibrahimu akajibu, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo kati yetu sisi na nyinyi tumewekwa shimo kubwa hili, wala watakao toka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwa kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili wakawashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tunajifunza sasa habari ya Lazaro na tajiri. Ila kichwa cha somo hapa nikaandika tajiri na maskini. Lazaro wakati ule alikuwa ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akitumika sana, alikuwa akifanya kazi, anaonekana alikuwa mtumwa, alikuwa akitumikishwa, hakuwa na thamani katika dunia. Kwa hiyo huyu tajiri kulingana, alikuwa na magari, alikuwa na pesa, alikuwa na nyumba. Kwa hiyo alitumia muda mwingi kumnyanyapaa huyu Lazaro. Lazaro mpaka akapata vidonda, Lazaro akapata shida, mpaka mbwa wa yule tajiri wakaja wakaramba vidonda, wakaramba huo usaha, wakaramba. Anahitaji kushibishwa Lazaro, anahitaji kushiba. Nani ampatie chakula Lazaro? Nani amjali Lazaro? Lazaro alipata shida sana. Lazaro akatamani sana huyu mtu angalau aache hapo chakula, aingie chumbani apate kujishibisha, lakini hakupata msaada. Hata leo sisi watu wa Mungu tuna ile kasumba, tuna ile tabia chafu. Tunaposhika watu ama tunapowaajiri watu, tunawanyima vyakula, tunawatumikisha, tunawafananisha kama mizoga. Lakini tambua leo na kesho, ukitoka tu unakuwa kama tajiri. Bwana asifiwe. Biblia, Mungu hawezi kusema uongo na wala hawezi kutuandikia hii habari kwa uongo. Mwanadamu haweza kusema uongo, lakini sio neno la Mungu. Lazaro huyu alipitia kwenye shida, ikawa alivyozidiwa kabisa, malaika wakaja wakabeba ule mwili wakapeleka mbinguni, naye tajiri yule akaishi, siku zake zikaisha. Aliweka tumaini juu ya gari, aliweka tumaini juu ya pesa, aliweka tumaini juu ya elimu, lakini aliyeinua macho yake kuzimu. Alitamani kunywa, alitamani kula, lakini alikuwa akiwa kuni kule. Alikwenda kuwa kuni, kilio cha kusaga meno. Rekebisha mpendwa wangu, badilisha mahali ambapo unaona kuna mahali umejikwaa, badilisha. Hata kama unaishi na mtumwa mle ndani, usichukulie kawaida. Yule ameumbwa na Mungu, yule ni roho wa Mungu. Ishi naye vizuri, mshike kama mtoto wako, mshike kama ndugu yako. Hata kama unaona na madhaifu, basi ukiona kwamba vipi, mlipe pesa zake, mwambie aende nyumbani akapumzike, lakini sio kumnyima chakula, sio kumtumikisha, sio kumpiga, sio kumfanya kama mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alikuwa na vidonda visivyokuwa vya kawaida, mpaka mbwa wanakuja wanamramba, maana yake vilikuwa vinatoka usaha. Wale mbwa wakaona bora wafanye msaada wa kumramba tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii habari sijui nisemeje. Mungu nisaidie. Hii habari hii ya Lazaro, ya tajiri na Lazaro, ya tajiri na Lazaro, huwa naipenda sana, kwa maana ninaiona inanielemea upande wangu, ninaiona inakuja upande wangu, ninaiona inanichoma ndani ya roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tajiri alijua kuwa, hakujua kwamba kule hakuna maji, hakujua kwamba kule kuna ukame, hakujua kwamba kule kuna ushida, hakujua kwamba kuna tabu.
Pale alipokwenda ndipo alipotaka kujua kwamba kweli dunia hii ni ya shida, tutengeneze wakati tuko hai. Fanya kazi ya Mungu kama umechanganyikiwa. Tamani mji ulio bora zaidi, tamani kumuona Mungu, tamani kutembea na Mungu. Jishusha hata kama unacho, hata kama Mungu amekupandisha kiasi gani, pale unapoona ni mahali panastahili kutumika, tumika mamangu, tumika babangu. Acha ubinafsi mamangu, acha ubinafsi dadangu, mtafute Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekubariki, lakini unaona nikifanya kazi ya Mungu mimi hapana. Mbarikiwe sana watu wale ambao mnatoa sadaka zenu kwa ajili ya kuchangia ujenzi. Mungu awabariki, awazidishie. Mungu huyu ninayemtumikia asinyamaze kimya kwako, asinyamaze kwa watoto wako, asinyamaze kwenye kazi yako. Usiku na mchana akulinde, akubariki, akuinue, kwa maana umekuwa mtumwa mwaminifu. Unacho unashindwa kutoa, unaona ni sawa, unaona hapana, ina bora na iwe. Unaahidi vitu vya uongo, unaona kwamba wewe ni wewe. Tambua iko siku utakuwa kama tajiri. Tambua utalia, utatamani utoke kule, lakini muda utakuwa umechelewa sana. Utatamani usema hapana, lakini utakuwa huna ruhusa yoyote. Lakini Lazaro alikwenda kifuani mwa Ibrahimu. Lazaro, hebu tamani kuwa kama Lazaro. Alikuwa ni masikini wa vitu vya dunia, lakini alikuwa ni tajiri wa mbingu. Huyu Lazaro, Biblia inamzungumzia Lazaro. Hakuwa mtu wa kawaida Lazaro. Japokuwa tunapita kwenye shida mama, tunapita kwenye tabu, tunatukanwa, tunadharauliwa. Uwe masikini wa dunia, lakini uwe tajiri wa mbingu. Hata kama wakisema wewe huna chochote, furahi kwa sababu mbinguni kule una jengo lako, mbinguni kule una nyumba yako, mbinguni kule una gari lako, mbinguni kule una kitanda chako, mbinguni kule una ofisi yako, mbinguni kule umeweka hazina yako, umeweka akiba, umeweka mbinguni. Hukuweka kwenye mabenki ya kidunia, hukuweka ndani ya mabenki hayo unayoyaona leo. Watu wamejiwekeza, si watoaji, si watu wa kujitoa katika nyumba ya Bwana, si watu wa kujinyenyekesha, lakini mtu anayetoa akatoa mbele za Mungu, hazina yake iko kule na pesa zake zinalindwa na Mungu, hazitanyang'anywa na wala hazitachukuliwa. Tamani kuuona mji ulio mwema. Tajiri alikuwa na kiburi, alimlisha mwenzake makombo yaliyoanguka chini, ametemea, ameshiba, amekunywa, akamlisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii habari hii, Mungu asaidie. Yaani anakula anashiba. Lazaro hakuweza kupata chakula. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tupe upendo maishani mwetu, tupe unyenyekevu sana Mungu, tufundishe Baba. Ni wewe Mungu uliyetuumba, waweza kuturekebisha Baba yetu, waweza kutupa roho iliyobondeka. Tutengeneze, tusiwe kama tajiri. Mungu tusaidie. Ninakumbuka siku moja, ndio maana hii habari yani nikisoma nikafikia hapa, yani wanaishiwa nguvu. Niko katika utumwa, niko katika dunia, niko katika majaribu, niko katika shida, niko katika tabu, nina mtoto wangu wa pili. Yesu. Hiyo siku wamekuja wateja, Nikifanya kazi ya kuhudumia kwenye mgahawa, wakaja wateja wawili, mmoja akataka ugali samaki na mwingine akataka ugali dagaa. Basi nikaingia nikatenga. Sasa mtoto wangu alikuwa jala na mimi sikuwa na pesa kwa wakati huo. Mtoto alikuwa na mwaka mmoja na nusu. Alivyoona watu wale wakila, alinifuata mimi, hakuwafuata wale watu, akalia. Basi nikajaribu kuchukua chakula kidogo tu, yani kidogo, kwa sababu hata robo haiwezi kufika, alikuwa anakula kidogo. Yule mama alifoka, akaniambia, hapana, nitakukata mshahara wako wote kwa sababu umechukua chakula ukampa mtoto wako. Kuanzia leo hakuna kuchukua chakula kumpa mtoto. Kwa hiyo mtoto yule asubiri mpaka jioni, na ni mtoto mdogo. Kwa sababu nilikuwa utumwani, nilikuwa nikiumia rohoni, lakini kwenye sura huwezi ukaniona kama naumia. Roho yangu ilikuwa ikitoa machozi, lakini huwezi kuona yanatoka machoni, ila roho nasikia chozi linatoka linaanguka ndani. Nikitazama mbona sio nilipoanguka hilo chozi, kumbe roho inalia. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya pili yake wakaja wateja wakala chakula. Nikaona nikate kile chakula walichokula, makombo walioyabakiza nikayaweka pembeni, nikamwandaa mwanangu, tukakaa tukala. Oh, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie katika maisha yangu. Ninakuomba Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Walikuwa wamelewa wale watu, walikuwa wakinuka pombe na sigara, walikuwa wakila vibaya wanatemea, lakini sikuangalia wametema, sikuangalia ni wapi. Nilimpa mtoto, tukakaa tukala, nikamaliza nikamshukuru Mungu. Mungu anatengeneza njia katika maisha yangu. Mungu alikuwa anatengeneza katika huduma yangu. Mungu alikuwa ananitengeneza ili apate sehemu ya kuinuliwa yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Habari ya Lazaro wanawaambia kabisa, someni tu watoto wangu, Mungu atakuja kuwabariki. Someni kwa jaribu ambalo nilipitia katika maisha yangu, nikapitia upande wa watoto wangu, yaani nikafika mahali nikainua mikono juu, nikasema na iwe na iwe, sasa nimetosha, yatosha sasa. Wewe tajiri, yatosha kutesa wenzio, yatosha kuwatumikisha wenzio, yatosha kuwafanya wajinga, yatosha. Lazaro huyo hatukufa, tuliendelea kuishi, lakini nilikuwa naumia kwamba mimi nipitie shida na watoto wangu wapitie shida, lakini nilikuwa nikihudumia nacheka tu, lakini kumbe ogopa mtu anayekuwa analia. Yaani unacheka lakini una maumivu makali, watu hawayaoni, lakini wewe na Mungu wako unayaona. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, mtoto wangu anasoma, wanasoma wote, na namshukuru Mungu anayewapa akili darasani. Hilo najivunia sana kwa Mungu, na siku zote wanamwambia Mungu, usiruhusu roho yoyote chafu ingie. Wape maarifa, wape hekima, wape unyenyekevu, usiwanyime upendo, maana upendo ndio kila kitu kwa mwanadamu. Kikosa upendo ni sawasawa na kazi bure.
Haikuishia hapo. Kama unapona Lazaro anakula makombo, nami niliyapewa yale. Huyo mama alikuwa akilisha mwanaye kwa sababu ya shida, kwa sababu aliniona mimi si mtu wa kupita. Aliona huyo siku yoyote, muda wowote, tarehe yoyote anaweza kuondoka, hana thamani, huyu ni mtumwa. Alipomaliza kumlisha yule mtoto, yule mtoto akawa ameshiba, amevimbewa, akatapika kwenye sahani, akatapikia kile chakula. Niliitwa kutoka gorofani kule, we Naomi, njoo haraka, fanya haraka. Mimi nikajua ninaitiwa kazi, kumbe ninaambiwa nile matapishi ya mtoto. Habari ya Lazaro. Lazaro alikula makombo, lakini wengine tulilishwa matapishi. Nilisema hapana, akasema we kimya, naomba uweke hichi chakula, utakila ukimalize. Na kweli nilichukua kijiko nikaanza kula. Utafanyaje huko kwenye nyumba ya mtu? Utampangia kwamba sitaki. Nashukuru Mungu hakunipa kiburi, maana nilikuwa najua acha nile. Nilikuwa nikila ninasema acha nile Mungu kwa sababu umeniacha. Ndio nilikuwa nalisema rohoni, acha nile Mungu kwa sababu umeniacha, acha nile. Na tena Mungu, acha nile na wala usinitazame, niache nile kwa sababu umeniacha. Kumbe hakuwa ameniacha, alikuwa anaangalia tu. Lazaro alipita kwenye shida, lakini baada ya kufa Lazaro wakachukuliwa kifuani kwa Ibrahimu, baba wa imani. Si ni uzao wa Ibrahimu, baba wa imani, si ni uzao wa Ibrahimu. Yawezekana Lazaro huyo alikuwa na imani ya rohoni, alikuwa ni maskini wa dunia, lakini alikuwa ni tajiri wa mbingu. Maana yake asingechukuliwa kwa mateso hayo. Mungu akasema hapana, acha nichukue kilicho cha kwangu na nimwachie mali yake. Tajiri akakana magari yake, akakana vyakula vyake, akakana mavazi yake. Kuzimu akaenda kuwa kuni, akaenda kuwa tanuru. Hakuamini anakutana na tanuru. Akasema Ibrahimu, ndio baba, mtume Lazaro achovya ncha ya kidole chake aburudishe maji. Jamani, mimi nakufa. Ibrahimu akasema, wewe uliyapata yako mema duniani katika maisha yako, acha na yeye afarijiwe wakati huu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda watu wa Mungu. Share ujumbe huu, sambaza neno la Mungu, bonyeza hiyo kengele nyekundu, usiache kushare. Lakini ni bila kuwasahau watu ambao wanasapoti kazi ya Mungu kwa ajili ya ujenzi. Tuwashukuru sana na washukuru sana sana sana. Endelea kutoa mchango wako, utoapo unahesabiwa haki. Unitolee mimi, wamtolea Baba wa mbinguni. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mungu kwa kuwa unasikia, nami ninajua ya kuwa wewe ni Mungu unatenda mambo makubwa magumu yasiyoelezeka. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.